Basi kama tulivyokuarifu kwenye ama mwanzo wa taarifa hii ni kwamba hii leo Kenya inaomboleza baada ya ajali ya barabarani kutokea katika eneo la Narok kule, na ni ajali ambayo ilitokea usiku wa kuamkia hii leo na kupelekea watu 41 ambao walikuwa ni wasafiri kufariki pale basi ambalo walimokuwa wakisafiria lilipopata ajali katika eneo moja sehemu ya Narok.
Na mtazamaji, Hussein Mohamed yuko huko amepiga kambi Narok na atatuletea taarifa zaidi kuhusiana na ajali hii ambayo imesikitisha wengi.
Mtazamaji, vile vile kumbuka, kufuatia ajali hiyo basi pia kuna mzee mmoja ambaye ametoka sehemu ya Kisumu kule ambaye anaomboleza maradufu. Hii ni baada ya wanawe watatu na wajukuu wawili ambao walikuwa wakisafiri kwenye basi hilo kuelekea nyumbani kwao huko Ndhiwa kwenye mazishi ya mama yao kuhusika katika ajali hiyo ambayo ilitokea eneo la Ntulele katika kaunti ya Narok.
Jeremiah Ogada amempoteza mwanawe mmoja wa kike katika ajali hiyo, huku mwanawe mwingine akiwa hajulikani aliko, huku wana wa binti watatu wakipokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Mazishi ya mama yao yalikuwa yamepangwa siku ya Jumamosi kama anavyoarifu mwanahabari Mashirima Kapombe.
Jeremiah Ogada ni mzee ambaye katika umri wake machungu na mawazo mengi yanamzonga. Alikuwa anatarajia kumzika mkewe mnamo Jumamosi, lakini hasara yake imeongezeka baada ya mwanawe mmoja wa kike kufariki katika ajali ya mapema leo Ntulele katika kaunti ya Narok.
Nakuja nyumbani kwa sababu tuko na matanga. Mama yangu alikufa. Ako Ndhiwa mchari.
Lilian Adhiambo na dada zake Njema Alwoch na Brenda Akinyi pamoja na wanao watatu walikuwa wanaelekea Ndhiwa kuungana na baba yao kumzika mama yao, lakini safari hiyo ikakatizwa na ajali. Na sasa Lilian amefariki, Njema anadaiwa kuwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa matibabu zaidi na Brenda hajulikani alipo.
Yule ambao nilituma njiani kwenda kuangalia maiti yao au uzima wao kwa hospitalini, angali bado sijapata simu ya mwisho.
Wajukuu wake pia wanapokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Narok, lakini Jeremiah hayuko pekee katika majonzi yake. Kijiji chao kimeshuhudia majonzi zaidi baada ya mfanyabiashara mmoja aliyekuwa katika basi hili kufariki.
Iko rafiki yangu mmoja anaitwa Osama, yeye ni muuzaji ya viatu. Sasa nikasema ndio yeye alienda. Tukapigia brother yake simu, akasema ah, brother yangu alienda, lakini tumeconfirm yeye amekufa.
Watu 41 wamefariki katika ajali hiyo na bado sababu ya ajali haijathibitishwa. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Na mtazamaji, tukiwa tungali kwa hiyo taarifa ambapo Taifa hii leo liliamkia taarifa za ajali mbaya barabarani. Watu 41 walifariki mkesha wa leo pale basi walimokuwa wakisafiria lilipopata ajali katika eneo la Ntulele katika barabara ya Nairobi kuelekea Narok.
Watoto wanne walikuwa ni miongoni mwa waliofariki, wengine 33 mtazamaji, wamelazwa katika hospitali ya Narok na sehemu ya Kijabe. Polisi inasema ajali hiyo ilitokea pale dereva wa basi hilo lililokuwa likielekea sehemu ya Homabay kutoka hapa jijini Nairobi alipojaribu kupinda kona fulani.